Huyu mtoto unayemwona pichani ambaye amebebwa na Mheshimiwa Ruto anaitwa Cherono William Samoei Ruto. Alizaliwa huko Machakos lakini akatupwa akiwa na siku moja tu. Haijulikani sababu ya kutupwa. Huenda ni ugumu wa maisha kwa wazazi. Alipotupwa alifunikwa na udongo lakini sehemu ya kichwa ilibaki wazi. Mfugaji mmoja alipita na mifugo yake na kumwona mtoto amefunikwa na udongo analia. Akaita wananchi wenzie wakamnyanyua na kukuta ameanza kuliwa na funza kutokana na kutupwa eneo lenye uchafu. Wakambeba na kumpeleka kituo cha kulelea yatima cha Madre Immacolata Children's Home kinachomilikiwa na masista wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Bikira Maria wa Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume. Masista wa Madre Immacolata wakampokea na kumpatia matibabu kisha kumlea katika kituo hicho pamoja na watoto wenzie. Wakampa jina Nadia wakimaanisha tumaini, yaani hope kwa Kiingereza. Mwaka 2015 rais mteule wa Kenya, wakati huo akiwa naibu rais, William Ruto alitembelea kituo hicho akapewa simulizi ya mtoto huyo. Ikamgusa sana, akaomba kumwasili, yani adopt, na kuruhusiwa. Akafuata taratibu za kisheria za kuasili mtoto na alipokamilisha akamchukua na kuishi naye. Akampa jina Cherono ambalo ni jina la mama yake mzazi. Ruto amemweka Cherono katika orodha ya watoto wake na hivyo kufanya idadi ya wanaye kuwa 7 baada ya wengine 6 aliozaa na mkewe Rachel. Akizungumza sababu za kumwasili alisema, habari ya mtoto aliyetupwa na kufukiwa sehemu ya mwili wake akiwa kichanga wa siku moja ilinigusa sana. Sikujua kwa nini malaika huyo asiye na hatia alifanyiwa ukatili mkubwa kama huo. Hivyo niliamua kumwasili na kumpa jina la mama yangu Cherono na kumfanya sehemu ya familia yangu. Kila ninapomwona ni kama nimemwona mama yangu, alisema Mheshimiwa Ruto. Kwa sasa Cherono ni mtoto wa rais. Atapata haki, hadhi, heshima na stahiki zote zinazompasa mtoto wa rais. Yamkini wazazi wake wanatamani kumwambia sisi ndio tulikuzaa tukakutupa, lakini hawawezi kufanya hivyo, maana watatiwa hatiani kwa jinai. Hivi ndivyo Mungu awezavyo kubadilisha maisha yetu kwa njia tusizotarajia. Biblia inasema yeye humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha maskini kutoka jalalani na kumketisha pamoja na wakuu. Nenda kaisome Zaburi ya 113 7 mpaka 8 inaelezea hivyo. Na hakika maandiko hayo yamejidhihirisha kupitia Cherono, utukufu. Makala hii imetayarishwa na Malisa GJ na kusoma kwako na mimi Mchox International, Mchox Mchongoma. Mpaka wakati mwingine, asante kwa nami, bye bye.